Na mtazamaji, waziri mpya wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo ametoa wito kwa Wakenya kutumia mtandao kwa njia ipasavyo.
Na Kabogo kumradhi, akichukua rasmi wadhifa wake ofisini alitangaza kwamba wizara yake itang'oa nanga kampeni maalum ya kuhamasisha Wakenya dhidi ya utumizi wa teknolojia.
Na Mseto Lale ana taarifa kamili.
Kunjeni shati mikono, tupambane na hii kazi.
Uhuru wako wa kujieleza kwenye mtandao haufai kudhulumu uhuru wa mwenziwe. Ni matamshi ya waziri mpya wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo punde tu alipochukua rasmi usukani wa ofisi katika jumba la Teleposta jijini Nairobi.
The minute you put someone in a coffin and depict someone in a coffin, it may be fun at your age of 20. What happens when you're 42 and your son is 19 or 20 and someone puts you or depicts you in a coffin?
Akieleza umuhimu wa kuhamasisha Wakenya dhidi ya utumizi mwafaka wa teknolojia kupitia mtandao, Kabogo anahakikishia Wakenya kwamba habari zao za kibinafsi hazitatumika kudhulumu yeyote kama inavyohofiwa kama njia ya kueneza mbinu za utekaji nyara.
And all we are saying, let's just practice being responsible. Na mimi nataka tuanze mpango na nyinyi watu ya Citizen, because nyinyi mko widely listened to, mko na kila mahali. Tuanze kuzungumza na watoto wetu. We can use your channels to educate ourselves so that we know what you can do and what you cannot do.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akitangaza kwamba ziara maalum ya mfalme na malkia wa Uholanzi iliyoratibiwa mwezi Machi ingalipo licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya Wakenya mtandaoni.
Where is this rumor coming from? That because a few people have played on social media, that it has affected our relationship with the Netherlands.
Hata mimi niwatakie weekend njema.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Asante.